Jina langu ninaitwa Padre John Chausa Shemhagwa, ni kasisi wa mtaa wa Kristo Mfalme Makorora, lakini pia ni area dini wa dinari ya Tanga Mashariki. Ni kweli leo tumeadhimisha sikukuu ya siku ya tatu wakati wa Majilio. Tumeongozwa na wazo kuu kumtengenezea Bwana njia. Kwa ujumla wake Wakristo wote kanisa Anglikana Tanzania na duniani kote, kipindi kama hiki ni kipindi cha kujiandaa kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo ndani ya mioyo yetu kwa njia ya kuzaliwa kwake. Kwa hiyo na sisi leo tumekuwa tukiadhimisha siku hiyo ya tatu ya wakati wa Majilio kwa misa takatifu ambayo ilianza saa 12 asubuhi siku ya leo. Na wazo kuu kama nilivyosema kwamba ni kumtengenezea Bwana njia. Kumtengenezea Bwana njia kuna gharama yake. Kuna gharama kama ambavyo unaweza kutengeneza njia za kawaida, lakini pia kumtengenezea Bwana njia kuna gharama. Kuna mambo ambayo unatakiwa kuyaacha na kuenenda katika kweli ya Mungu na kufuata yale mapenzi ya Mungu hasa na amri zake. Huko ndio kumtengenezea Bwana njia, ili Bwana atakapokuja basi apate mahali salama pa kuzaliwa, lakini kukaa pamoja nasi siku zote za Mkristo, iwe ni Majilio, iwe ni Kwaresma, iwe ni siku za kawaida, tunapaswa kuishi katika maisha ya utakatifu. Tusiishi maisha ya kukariri. Maisha ya utakatifu siku zote ni maisha ambayo Mkristo anatakiwa kuyaishi, si kwa kipindi fulani tu, ila kwa kipindi chote cha maisha yake kama Mkristo anatakiwa kuwa na maisha ya utakatifu na maisha ya kumngoja Bwana. Mimi ninawaombea Wakristo wote wa mtaa wa Kristo Mfalme Makorora na Wakristo wote katika dayosisi yetu ya Tanga, hasa katika kipindi hiki ambacho tunategemea na tunatarajia kabisa kabisa kuadhimisha sikukuu ya Noeli, kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu akitujalia basi tuweze kumpokea na aweze kuzaliwa ndani ya mioyo yetu.